Stefan Majaliwa Juma bado mpira nao, Majaliwa anakataliwa na ngoma inachukuliwa ile. Watafanya nini sasa katika lango la Geita? Johnny imechukua dakika 9 tu wananchi kutangulia kuandika mpira ule ndani ya lango. Staili zile zile za Fiston Kalala Mayele wanatetema. Wanatangulia hapa vijana hawa. Hiyo staili ya kutetema sasa. Bao la kwanza alijaribu kwenda akapita akaingia katika penalty box akaenda kusukumizia tu kwenye zile kamba na kuandika bao kwa upande wa wananchi. Clement Francis kaenda na staili ile ya Fiston Mayele, ngome imechukuliwa tu ile, katoa pasi, ameuchukua wananchi, napigwa kina baba tena Clement Francis, hiyo hapo Clement Francis, bao la pili. Ukifanya makosa tu kwenye 18, Clement Francis anakuadhibu na kuonyesha kwamba staili ya kutokufanya makosa katika eneo hili. Tazama, wanakwenda kushangilia staili ile ile ya Fiston Kalala Mayele.
Imefungwa na jezi namba 49
Wanagonga katika kutetema, hapo ndo mtihani sasa.
Yanga ana pointi goli 2. Jezi namba 47 Tanzania anatoka nje, anaingia mchezaji jezi namba 42 Elias Juma.
Anawaadhibu hapa Geita Clement Francis. Walifanya makosa katika safu ya ulinzi. Yana presi tu wanapofika katika lango, wanapokutana na mlinda mlango Constantine Malimi.
Kipindi cha kwanza kinaendelea. Ligi kuu ya vijana.
Geita Gold. Haya, anakuja nao, anawachekecha walinzi wa Geita, anapita nao, nafasi kwa Yanga. Muda nafasi ni Francis. Hat-trick! Hat-trick anafunga. Nilisema hapa inanukia kwake hat-trick. Clement Francis na kutetema vile vile. Tazama, alikwenda kuchekechwa walinzi wale wa Geita, ikampita kule mlinda mlango Clement Francis, yeye ndio alikuwa anawahesabu. Ilipopigwa ikakataa, ukarudi kwake akamaliza tu, akamaliza mpira ule pale ndani ya kamba, fanya idadi ya mabao matatu. Cheza kule, anakataliwa. Shughuli nzima hii. Haya, weka ndani mpira ule umeingia kwenye kamba, wanapata bao Geita, wanapata bao Geita. Saganda ilipigwa ile ikagongwa kichwa ile, ametoka kidogo mlinda mlango akashtukia. Huyu hapa Clement Francis ndio anakwenda, ndio anafunga mabao matatu kwa upande wa Yanga. Anakwenda kwa mwamuzi kukabidhiwa mpira ule na picha vile vile kumbukumbu, akiwa anachukua mpira wake taratibu Clement Francis.